A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema malaka al-ardh arba'a mu'minan wa kafiran. Falmu'minani dhul qarnain Suleiman wal kafiran Namrud wa Bukht Nassar. Na riwaya nyingi ziko hizi, malaka al-ardh, malaka dunya, riwayat kadha. Waliomiliki ardhi yote ni wanne, wawili wakiwa waumini na wawili wakiwa makafiri. Ama hawa waumini ni mmoja Dhulqarnain, kama kisa chake kilivyokuja katika surati Al-Kahf, na Suleiman kama kisa chake kilivyokuja katika surati Saba na katika Furqan. Na hawa kafiran walkafirani, makafiri wawili, Numrud mfalme huyu na mfalme wa pili Bukht Nasr. Na kuna riwaya pia inasema wasayamlikuha khamis min ahli baiti. Hii riwaya yake sahihi wake udhaifu wake sina hakika, lakini kwa kuwa hii kipande cha mwisho mwisho wasayamlikuha khamis, atakayemiliki ni watano min ahli baiti, katika kizazi changu. Hii riwaya si nyingi sana, lakini riwaya hasa zinakuja kadha wa kadha, malaka al-ardh malaka dunya arba'atan, ni wanne waliomiliki ulimwengu. Katika if you go back to history, ukitazama katika watu waliosifika katika kucontrol sehemu part kubwa sana ya ulimwengu utaona ni hawa wanne wametajwa katika visa vingi. Dhulqarnain katika surati Al-Kahf kuanzia yasalunaka an Dhilqarnain qul sa'atlu alaykum minhu dhikra, alafu inaelezea habari zake. Na leo kwanza tutazungumza hawa alkafiran, makafiri wawili. Wa mwanzo ni Namrud ibni Kanaan na wa pili Bukht Nasr. Hawa katika ulimwengu wa zamani, the old world, alalam alqadim, zamani ilikuwa ikijulikana old world ni sehemu ndogo tu, sehemu ya Afrika na Asia na Europe, sehemu hizi tatu unapozungumza za old world. Na kwa hivyo ilikuwa center point ni sehemu za Palestine, sehemu za Sham. Na kwa hivyo ukizungumza wakati wa zamani utaona sehemu kubwa zaidi inazungumza ni Asia. Na if you go back to history katika civilization of Mesopotamia, ambayo hii ni West Asia. Mesopotamia ni miji iliyokuwa baina ya mito miwili, bilad ma baina nahrain au bilad rafidain. Na mito miwili yenyewe hasa ni muhimu, inaitwa Ani inaitwa Dijla wal Furat. Dijla ambayo ni Tigris, wal Furat Euphrates. Mito miwili hii ipo katika Iraq, na kwa hivyo utaona oldest civilization, hadhara iliyokuwepo ya zamani kabisa ni hadhara katika miji hii ya baina mito miwili ambayo inakava sehemu za Iraq, halafu tena kwenda mpaka Syria. Ama kama watu ambao katika ni watu wa zamani wa time hizo walikuwa wanaitwa Assyrians, al-Ashwariyun, na hawa walikuwa wakikaa katika homeland zao Iraq, Syria, Turkey, Iran. Tutakuja kuzungumza tena tunapozungumza na Bukht Nasr wa pili, King of Babylon, alikuja baada ya Numrud. Numrud ni mfalme katika kizazi cha Nuh, baada ya tufan, baada ya kutokezea kuzama kwa watu. Mfalme wa mwanzo aliyesifika na kupata umaarufu sana kwa kazi aliyoifanya kubwa ya kuiteka miji na kuonesha jeuri zake mpaka akawa maarufu sana, huyu anaitwa ni Namrud ibn Kanaan. Kwa jina la ukamili Kwa tarikhi inavyoeleza kwamba jina lake Namrud ibn Kanaan ibn Kush ibn Sam ibn Nuh. Katika watoto wa Nuh, Sam na Ham, utaona kwamba natajwa huyu Namrud ibn Kanaan, na wengine wamechukua mlolongo wa majina wazee wake Namrud ibn Falih ibn Abir ibn Shalikh ibn Arfakhshid ibn Sam ibn Nuh, kizazi cha Nuh baada ya tufan, baada ya nini kugharikishwa watu. Kwa hivyo hadhara ya mwanzo, civilization ya mwanzo iliyopatikana katika Iraq, ambayo ndio center ya stori yote hii, ambayo ndio julikana alalam alqadim baada ya tufan, huyu ni taghia wa mwanzo ambaye aliyekontroli ulimwengu wa zamani, the old union. Of course katika Biblia ametajwa katika Chronicles na Genesis, utakwenda utaona kwamba nini jina lake Chronicles, imetajwa Chronicles kwamba huyu ni Namrud the son of Cush, na Cush huyu the son of Ham, ambaye Ham son of Nuh. Kwa hivyo riwaya zinagongana baina mtoto wa Nuh Sam au Ham. Sehemu ya upande wa Kiarabu wanasema kwamba ni mtoto wa Sam, na katika Semitic ni hii families, Semitic origin. Na ukija upande wa ni, kama ni Ham ni Biblia inasema hivyo, na hata Genesis, katika Genesis inasema the first on earth to be a mighty man, wa mwanzo katika ulimwengu kufanya jeuri zake alikuwa ni huyu Nimrod. Hata katika Maika, katika Biblia utaelezewa kwamba Assyria, eneo la Ashwariyin, Assyrians, is called the land of Nimrod, ni mji wa Nimrod naitwa. Kwa hivyo ukitizama kwamba huyu Nimrod ikiwa mtoto wa Samu, ikiwa mtoto wa Ham, ni katika kizazi cha Nuh taban, baada ya kutokezea kugharikishwa watu katika tufan, baada ya watu kuzamishwa, wale waliobakia katika jahazi, kizazi chao huyo mmoja ndio Nimrod. Ameweza kuiteka miji mbalimbali kutoka mashariki mpaka magharibi, akaweza kucontrol makabila kadha kadha. Na stori hii ukitizama hutajwa kama ni tukio la kushika kuzaliwa huyu Namrud ibn Kanaan, ina go back katika date ya BC 2053 before Christ. Siku hizi kalenda BC wanatumia BCE, before common era, nayo ni BCE au BC is all the same. Watu wanaotumia lugha za kisasa wataona kwamba inaandikwa BCE. Kwa Kiarabu wanaandika qaf mim, qabla milad. Na taban tofauti baina BC na AD. AD bimaana anno domini, au zamani tukisema after death, baada ya kifo, lakini hakuna kifo kwa Nabii Isa, isipokuwa anno domini manake in the year of the Lord, katika mwaka wa Lord wao. Kusudio lao ni kwamba ni Isa alayhi salam, naye Isa kuzaliwa kwake, baina kuzaliwa kwa Isa au kabla kuzaliwa kwa Isa ni date ya nini ya, kwa sababu kwa mujibu wa watu wanaobadilisha information wakasema AD after death, yani baada ya kudisappear kwa Isa, ambayo kuna difference of 33 years kwa mujibu wa tarikhi. Kwa hivyo AD tarehe yote baada ya kuzaliwa kwa Isa alayhi salam. Na kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam tukisema kwamba amezaliwa katika mwaka 570 AD au 571 AD, yani baada ya kuzaliwa kwa Isa alayhi salam na kupata utume wake baada ya miaka 40, yani katika miaka 610 AD, yani karne sita zimepita baina Isa alayhi salam na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hivyo katika kujenga huyu nani, huyu Namrud ibn Kanaan, Yeye ndiye katika mtu wa mwanzo kuvaa taji katika kichwa chake. Kwa hivyo taji limejulikana ni alama ya ufalme kutokana na huyu Namrud ibn Kanaan. Alikuwa akifanya ujabari na dhulma kubwa sana, alikuwa hana huruma mpaka ikafika hadi kujiita yeye ni Mungu. Iddaa rububia, amejiita kwamba yeye ni Rabb, Mola. Na kwa mujibu wa documents na mamepe yaliyopatikana ya zamani kabisa, inaelezea kwamba Babylon, Babil kwa Kiarabu, civilization yake iko katika hii biladi Rafidain au biladi ma baina nahrain, baina Tigris na Euphrates, baina Dijla wal Furat. Na hii ni ahadi ya mwanzo baada ya kugharikishwa watu. Tamam, Mwenyezi Mungu amempa ufalme huyu bwana. Hata hivyo ametumia Mwenyezi Mungu ametumia njia chungu zima ya kumletea watu, kumlingania. Inasemekana hata malaika wameshuka mara tatu, si mara moja mara mbili, lakini alikuwa akipinga daima. Na maarufu ya kisa cha Namrud ibn Kanaan ni kama Qur'ani inavyotuelezea. Wakati Qur'ani inasema alam tara, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriq fa'ati biha min al-maghrib fabuhita alladhi kafar wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Mwenyezi Mungu anasema kwamba alam tara ila alladhi haja Ibrahim, huoni yule ambaye aliyehojiana na Ibrahim, an atahu Allahu al-mulk, wakati Mwenyezi Mungu amempa ufalme. Idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, katika kujadiliana na Ibrahimu amemwambia Mola wangu ndo mwenye kuhuisha na kufisha. Huyu bwana akaambia leteni watu wawili katika waliohukumiwa katika kufa. Akasema mimi nafanya hivyo, wewe nakupa uhai, endelea, sikuui, na wewe nakufisha. Anasahau kwamba kuna tofauti baina nini, qatl na imata, maut na qatl, kuua na kufa. Yani kufa, mtu anakufa wenyewe bila kuharibika chochote katika kiwiliwili chake, wakati kuua ni kuharibu sehemu ya mwili, ikiwa kwa kunyonga, kuweka alama, ikiwa kukata shingo au kupiga kwa kisu au mpanga au vyovyote vile au kwa risasi. Ni kuua, ni kutoa roho kwa njia ya kuharibu mwili. Ama kufa, kufisha ni jambo la Mwenyezi Mungu. Hajataka kuargue sana, bali alimwambia huyo uliomuua basi mlete tena awe hai tena. Akawacha hiyo aliposema ana uhyi wa umit, tuache hiyo. Akasema Ibrahim, fa inna Allah yati bishamsi min al-mashriq, Mwenyezi Mungu analeta jua, analichoza lichomoze kutoka wapi? Mashariki. Faati biha min al-maghrib, wewe sasa lichomoze lije upande wa magharibi. Fabuhita alladhi kafar, akashangaa hajui la kujibu. Huyu ndio ni nani? Namrud huyu. Na taban kisa cha Namrud, alikuja Nabii Ibrahim katika watu waliokuja na huyu Namrud alikuwa akipenda kulisha watu sana. Siku hiyo katika karamu kubwa, Ibrahim akapata fursa na kusimama na kumwaidhi na kumlingania awache kujiita Mungu, awache kufanya mambo yake, amwabudu Mungu mmoja. Lakini hapo tena ndio pakatokezea majadiliano haya, na akadawaa na kupigwa na bumbuazi kwa vile alivyoambiwa kwamba lete jua upande wa magharibi. Fabuhita alladhi kafar, yule alikufuru akashangaa.
Kapigwa bumbazi na Mwenyezi Mungu, Allahu la yahdi qawma dhalimin, hamuoneshi kabisa hidayah maqaumu wanadhulumu. Mapambano haya, mazungumzo haya baina ya Ibrahim na Namrud baada ya kutolewa kwenye moto Nabii Ibrahim. Kwa hivyo kaipata heshima yake kubwa kutokana na watu kwa jambo hili. Na hili kwa mara mwanzo Nabii Ibrahim anakutana na huyu Namrud katika mkutano huu. Hata inasemekana katika riwaya ya Abdurrazzaq an Ma'mar Zaid ibn Aslam anasema Namrud alikuwa na chakula kingi sana, na watu walikuwa wakija kwake akiwalisha, na Ibrahim katika watu waliokuja alikwenda kwake, na ilikuwa mara mwanzo kuona naye, pakatokezea malumbano haya ya kumlingania Ibrahim kumlingania Namrud. Na kwa hivyo kwa hamaki zake amemwacha atoke bila chakula, bali katika kipando chake wakamtilia, pamoja na hali yake aliwashughulisha, akaenda akaachilia mchanga katika vyombo vyake, ikawa wameondoka safari yao wakiwa na mchanga wamebeba ndani yake. Walipofika pahala wakataka kupika, akamwambia mkewe Bibi Sara, akaambia lete chakula tule. Na fi'lan akaenda Bibi Sara akaona chakula kipo, akatengeneza. Akaambia chakula, akaambia kwamba lakini kule walijua kwamba walitiliwa mchanga, lakini kwa Mwenyezi Mungu aliwageuzia kwamba ni riziki, ni chakula, akajua kwamba hii kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kisa hichi Zaid bin Aslam anasema ba'atha Allahu ila dhalika al-malik al-jabbar malakan ya'muruhu bil-iman, malaika amepeleka kumwamrisha kuamini billahi, kumwamini Allah. Faaba alayhi, akakataa. Thumma da'ahu thani, akamlingania malaika yule mara pili. Faaba alayhi, akakataa. Thumma da'ahu thalitha, mara ya tatu akamlingatia pia akakataa. Kwa hivyo naye katika kutengeneza jeshi na kukusanya watu wake, Mwenyezi Mungu naye akakusanya watu wake. An-Namrud katengeneza jeshi lake wakati jua linaanza kupanda, na Mwenyezi Mungu akaleta jeshi lake la nzi na mbu, wamejaa katika anga, kila kitizama mpaka jua halioni, macho hayawezi kuliona jua. Mwenyezi Mungu akajalia wadudu hawa kulimaliza jeshi lote, kula nyama yao na damu yao, mpaka wakabakisha idhaman badia, mafupa yanaanza kuoza. Na mmoja katika mbu hawa kaingia katika pua ya mfalme. Inasema famakathat fi mankharihi 400 sana. Riwaya zimekuja hizi kueleza hivi kwamba amekaa mbu yule miaka 400, amemaadhibisha Allah huyu Namrud, ikawa anajipiga kichwa chake kwa kiatu kwa muda wote mpaka akamwangamiza. Hicho kisa cha Namrud. Lakini tunasema kwamba huyu Namrud ni mfalme wa mwanzo, alikuwa hodari sana, na Mwenyezi Mungu amempa mfalme alam tara ila alladhi haja Ibrahima, yule aliyekaa akijadiliana na Nabii Ibrahim na kukataa kumwamini Mungu mmoja, an atahu Allahu almulk, kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa ufalme, kajiona yeye Mungu binadamu tena. Kwa hivyo kila niqash, kila maelezo ya Ibrahim yalikuwa hayafai kwa mwanadamu huyu. Alikuwa bure, mulhid, akimkataa Mungu, alikuwa dhalim, alikuwa tajiri mwenye mali nyingi, alikuwa na jeshi kubwa sana, na haya ndio alikuwa akimfanya aringe. Lakini Mwenyezi Mungu amemtia adabu kwa miaka kadha. Riwaya zinasema hizo hivyo, na ni time za zamani watu wakiishi muda mrefu labda, kwa hivyo miaka 400 si miaka 400 si miaka mingi kwa time zile, watu kuishi, Allahu aalam. Hizi riwaya tunasoma na Elezea. Kwa hivyo huyu ndiye Namrud ibn Kanaan katika kizazi cha Nuh, na stori yake hivi ni mtu ambaye unaposoma stori ya wafalme wa zamani, huyu ni katika mwanzo wanapigwa mfano katika waliweza kuicontrol ulimwengu wa zamani. Hadha wallahu alam. Tamam.